Ya pili sisi kama Zanzibar School of Health kudhamini na kuunga mkono juhudi hizi. Sote sisi ni wananchi na nchi inajengwa na wananchi, na nichukue nafasi hii kwa shukuru sana sana kupita maelezo Kiba Foundation, Samatta Foundation, brother wangu hapa Boy Feitoto, lakini hata nyinyi waandishi wa habari mliona kwamba una umuhimu wa kuweza kuliunga mkono jambo hili, kwa kweli ni kubwa. Na Kiba alisema mwanzo, tunapofanya kazi lazima tuwe tuna support jamii na tunarejesha kwa jamii, na sisi Zanzibar School of Health tumejikita katika hilo, kushirikiana na kutoa masaidiano kwa nchi zetu na serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali yetu ya Zanzibar. Na kama tunaamini sisi tunaamini kwamba yajayo ni neema tupu, na neema ndo kama hivi. Tunaunga mkono juhudi za viongozi wetu, na inshallah ndio maana tunasapoti juhudi kama hizi. Kiba, tukushukuru sana kwa leo kuweza kufika chuoni kwetu, na pia tunashukuru kwamba ulipata nafasi ya kuweza kutembelea baadhi ya majengo na sehemu ukajionea mwenyewe kwamba quality inayotoka Zanzibar School of Health inaendana na kiwango cha hali ya juu cha kimataifa, kutokana na kuthamini soko la ajira duniani. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari, lakini pia kutoa wito kwa sote tulio majumbani kwa kesho kuweza kujitokeza kwa wingi kabisa. Kwa kweli kwangu mimi imekuwa mtihani kwa sababu mbele yangu kuna Kiba, lakini pia kuna Buye. Kwa hiyo inakuwa kidogo sasa nafanyaje? Naenda huko au naenda huko? Lakini nitalala nalo nikiamka inshallah tutakutana Amani saa 2 usiku. Kwa hiyo tusikae majumbani. Hii ni burudani, lakini pia tunasaidia kusapoti hawa watoto wenye mahitaji maalumu. Nchi inajengwa na wananchi na wananchi ndio sisi. Tukiweza kusaidia tutakwenda sambamba na tutafikia ile maono ya viongozi wetu.
Karibu sana kupitia KHD Online Television. Mimi mtangazaji wako Ibrahim Capable nikuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Zanzibar School of Health, na hizi hapa ni ripoti baada ya kuona tukio la kihistoria ambalo tunaenda kulishuhudia siku ya kesho nifuate mwaka 2024, ambapo kwa mwaka huu ni tukio la aina yake pale Samatta pamoja na Kiba wakifanya combination ya aina yake kutokea kule Dar es Salaam, lakini pia hapa Zanzibar kutoka kuna Feisal Salum Feitoto pamoja na Abdulaziz Makame Boy wakifanya combination ya aina yake kuhakikisha kuwa burudani inatolewa katika viwanja vya New Amaan Complex hapa jijini Zanzibar. Nikusihi endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya ya KHD Online Television.
Kwanza nafurahi sana kuwepo hapa leo, lakini kaeni mkijua kwamba hili jambo tumelifanya kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu tumekuwa tukifanya mimi na Samatta Sama Kiba event ya Nifuate naifanyaga Dar es Salaam na mikoani huko kwingine, lakini this time tumeona ina tija sana kuja huku kuifanya huku kwa wenzetu, ndugu zetu Wazanzibari. Ni kwa mapenzi yote yametuleta huku kushirikiana na wenzetu Fei na Bui. Ni wana michezo, mastaa, wana influence watu wengi. Hili limetutia moyo baada ya kuonesha kwamba tulichokifanya kimewavutia watu wengi, imekuwa mfano wa kuigwa, lakini watu wanaigaga katika vitu ambavyo vya msingi, vya maana, umeelewa? Vitu ambavyo vinasaidia jamii, vitu kama hivi ndio vitu bora vya kuiga, umeelewa? Walichokifanya ni kwa sababu pia kutusupport hata sisi tulikuwa tumeanzisha hili swala, japokuwa sisi wenyewe tuliona sehemu nyingine. Kwa hivyo wameona kuna umuhimu wa kufanya kitu kama hichi. Sisi tumeungana nao kwa sababu pia tunajua kitu gani wanafanya, tunaelewa uwezo wao, tunaelewa influence yao, na sisi vile vile influence yetu watu wanaifahamu. Kwa mimi na ndugu yangu Samatta tumeungana nao, tunaifanya hivyo pamoja this time. So ni bora zaidi na inavutia kuonesha kwamba tunadumisha muungano wetu. Lakini vile vile pongezi nyingi sana Kwa marais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa ambayo anaifanya kule kwa Tanzania yake, lakini vile vile Dr. Hassan Mwinyi. Kiukweli Zanzibar imebadilika vikubwa sana, sehemu kubwa sana. Mambo yapo vizuri na tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie afya, waendeleze majukumu yao ya kitaifa, na vile vile sisi hapa tuko kwa ajili ya kuwasupport, tunafurahishwa na uongozi wao. Na kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wadhamini, ndio nimeanza. Tunashukuru wadhamini kwa kutuunga mkono. Asas, hawa ni mama wa event yetu Nifuate, mama wa events kama hizi tunazofanyaga, wametulea tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tunakuwa tunakutana na ndugu zetu wengine, tume encourage watu wengi. Bin Slum pia hao ni mama, tumekuwa nao toka tunaanza, na watu ambao wana ubora zaidi wa hii jambo tunaolifanyaga siku zote, kusaidia watu wenye uhitaji, sio fahari. Sisi wenyewe hatuwezi kufanya pekee, lakini lazima tushirikiane na makampuni ambayo yanajua thamani ya community, society. Tunafanya shughuli zetu, tunasapotiwa na jamii. Hata sisi hatuwezi kuwa na mashabiki kama mashabiki wa kusupport. So tumekuwa tukisapotiwa, sisi tunarudisha kwa kupitia hiki. Wewe unaweza ukawa hauna shida, lakini ndugu yako ana shida. Na ndugu ni yule ambaye unahusiana naye, Mtanzania mwenzako, Mzanzibari mwenzako, Dar es Salaam mwenzako, labda Mwafrika mwenzako, watu ambao unarelate naye. Lazima awe Mwafrika mwenzako na wewe pia Mwafrika. Lakini hiyo misaada mingine ndio inatajwa kitaifa sasa. Watu wa serikali wanaelewa, lakini msaada, kusaidizana sio tu kwa sababu wana uhitaji, lakini pia tumeagizwa upendo. Mwenyezi Mungu ametuagiza upendo. Kwa sisi hatuwezi kufanya peke yetu. Kama sisi tuna influence kubwa, tunatumia watu kwa burudani kama hivi, tunatumia influencing yetu kuita watu wote na kuchangisha chochote tutakachojaliwa. Tumepata kwa makampuni, lakini tunataka kwa watu ambao watakaojitolea individually, chochote alichojaliwa na kuja kuangalia burudani, lakini pesa yake itatumika kwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji. Hili ni jambo kubwa sana, si jambo la kifahari. Napenda kufanya hichi ninachokifanya. Bui anapenda kufanya hichi anachokifanya. Faisal na Samata vile vile wote wanapenda kufanya hichi tunachokifanya. Alkadhalika Asas, Binslum, Unique Cargo, Crown Media na wote waliotuunga mkono, Zanzibar School of Healthy and Zanako, vile vile K4S Security, wote Azam TV, tunafurahishwa, tunapenda. Umeelewa? Si kwamba tunajionyesha kwamba sisi ndio tunadhamini, hapana. It's beautiful. Ni kitu kizuri. So tuko hapa kwa sababu tumeagizwa upendo. Tumeambiwa tupendane, basi sisi tunaenda kuonesha upendo wetu kwa kuwasaidia watu wenye uhitaji. Kila mtu anakaribishwa, hatujafunga dirisha la kupokea wadhamini. Mnaweza mkatufikia anytime, hata kama baada ya event, lakini itapendeza before event ili facilitations ziweze kufanyika kuwahudumia hawa watu, kujipanga. Mwalimu wetu hapa anaitwa, mnamjua mwenyewe, maarufu, mzazi wa vizazi vingi. Ukimletea kibaya anakuletea kizuri. Kwa hiyo la msingi ni yeye pia aliona na anajitolea, sababu amekuwa yani sisi wote tunaocheza kwenye vizazi vyake, yani ametufundisha wote, kina Samata, kina Msuva, kina nani, wote tumepitia mikononi mwake. Mimi mwenyewe niliingia katika Premier League kupitia mikononi mwake. Usicheke kweli. Kwa hiyo la msingi ni kuona thamani ya mchezo kwanza, lakini thamani ya power ya influencer ambaye anaweza kumfikia mtu akaenda kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Yeye ameona la muhimu sana kwa sababu vijana wake tunafanya. Kwa nini yeye baba yetu asifanye? Ndio maana tuko naye hapa. Huyu kocha wetu anaitwa Julio, ni maarufu sana. Ni Mtanzania mzalendo.
Ibwe anapenda kumtania kwamba alijisajili mwenyewe, alijiita katika timu ya taifa. Hatajaitwa lakini kajiita. Alipoulizwa wewe vipi unakuja, kwamba mimi sio Burundi, wala sio Rwanda, wala sio Mkenya, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo la msingi ni tunachokifanya ni cha msingi sana. Kwa hiyo ni hayo tu mafupi niliyoyaeleza ndugu zangu. Sina mengi zaidi, nimemwakilisha ndugu yangu Samata yupo around, lakini baadaye tutakuwa na mazoezi. Najua mtahitaji content, wanahabari. Pongezi zenu nyingi sana. Tutakuwa pale pia tunafanya mazoezi. Viwanja Amani, tutakupa Amani, tunafanya mazoezi pale saa 2 usiku, lakini msibuguze sasa. Msituzonge, tunajiandaa. Pata time yako, fanya interview, muoji msanii, eti msanii, mwana michezo kwa muda wako. Usimvurugie ratiba kwa sababu tunajiandaa na mechi kesho. Yaani professionally hautakiwi kumdistract mchezaji akiwa anapanga plan za kufanyaje kesho nafanya nini ama nini. Mbaya zaidi kesho siku ya mechi hautaki kumuoji mchezaji, utamfrustrate. Kwa asanteni, na mimi nimefurahi kufika hapa. Namkaribisha kocha wangu naye ana yake ya kusema labda makocha. Mimi kocha wangu. Sawa. Samahani sana. Kocha wangu Julio. Mimi sina mengi, hayo tu machache niliyozungumza.
Hali ya yote nianze kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia shukrani zangu za dhati nizirejeshe kwenu waandishi wa habari. Mimi sitakuwa mzungumzaji sana kwa sababu jambo tu walolifuata ni moja na moja lenyewe ni kesho lipo. Kwa hiyo kila kitu kesho kitaonekana, mnifahamu eh? Hamisi ashasema kila siku, kila kitu hapo ashakisema. Kwa hiyo sasa imebakia kazi kwetu tu. Wachezaji tutende, tufurahi. Hawezi kuondoka na tatu hata siku moja. Watarudi kama watakuja, watarudi kama walivyokuja. Watupu.
Hatuwezi kuongea tatu nini asijaelewa.
Tatu nini?
Pointi hamwezi kuondoka na pointi tatu.
Kwani hapa kuna point au kuna kukutwangeni?
Sawa, kesho hapo tutaonana.
Pointi tatu sio.
Mi yangu hayo.
Mimi nawashukuru waandishi wa habari, kiukweli mmekuwa ndio chachu ya mafanikio ya Tanzania kwenye kila sekta. Lakini kwa pekee niwashukuru television ya Azam kwa kule kwetu. Jana nilimsikia Mwigulu Nchemba akiwasifia kwamba ndio watu ambao wamesababisha mpira wa Tanzania kwa namna moja au nyingine ukue, kwa sababu kila mahala wanakwenda kutangaza mpira, wanakwenda kuwaelimisha watu. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo wametufanyia na tunaomba na wengine nao wafate. Though hili jambo linakuwa na mambo ya mikataba na nini, lakini Azam wanastahili sifa, wameutanua mpira wetu wa Tanzania. Sasa hivi kila mahala upo na kila mtu anaupenda. Tunawashukuru sana. Lakini ya pili, mimi napenda nimshukuru King Kiba pamoja na Samata. Hawa watu walikuwa wabunifu, ndio watu walioanzisha hili jambo. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shocked na very much surprising na kitu walichokifanya, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kocha wa kwanza wa hiyo Sama Kiba, wakati Kiba akiwa na timu yake na Samata akiwa na timu yake. Alafu walinigombea wote niwe kocha huku na huku, lakini sijui ilikuwaje nikaenda kwa Samata, lakini wote vijana wangu. Kwa hiyo hawa watu ni wabunifu ambao wamefanya jambo zuri. Leo hili limeigwa na watu wengi. Mimi nasema Bui mwanangu nilikuwa naye Namungo na timu ya taifa ya vijana, lakini Fei mchezaji wangu kwenye timu ya taifa kubwa, mimi nikiwa kama technical advisor. Kwa hiyo vijana wangu na vile vile, kwa hiyo nawajua, lakini na wao walipata kulifanya hili jambo baada ya kuona Kiba pamoja na Samata wamelifanya. Lakini si hao tu, sisi kesho tukiwa tunacheza hapa saa 10 kutakuwa na mechi Mbeya inawajumuisha kina Mwamnyeto, Mauya wako kule, lakini sio hao, na sehemu nyingine nyingi zimekwenda.
Mauya na Mnyeto
Kwa hiyo
tarehe 22 pana Wape Tabasamu Morogoro, Kibwana na Job.
Kibwana na Job. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo kina Kiba wamelifanyisha, alafu watu wengine wamelifuata. Isipokuwa sasa wao na wapa credit bado kwamba pamoja na kwamba walianzisha hili jambo lilikuwa bara peke yake, lakini sasa hivi wametanua wigo kulileta na Zanzibar, kwa maana ya kwamba kusherehekea muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa support marais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamama ambaye watu wengi walikuwa wanajua pengine atashindwa kufanya kazi, lakini ni rais ambaye anafanya mambo ya kutisha makubwa ambayo kama wewe una roho yako mbaya bila kujiuliza utaenda motoni moja kwa moja.
Lakini bila kumsahau Dr. Mwinyi, uwanja wa Amani, siku niliyoingia mimi nilikuwa nafikiri labda niko Brazil hivi au pengine labda sijui niko wapi, kwa sababu ule uwanja nilivyotegemea kuona ulikuwa kama vile sijui uwanja wa nini, siueleweki. Lakini ndio mambo ya zamani. Lakini Dr. Mwinyi amekuja kufanya kitu ambacho kimependa. Yeye mwenyewe mtu wa michezo, mtu wa maana kabisa, ambaye ameleta mambo makubwa kabisa.
Watu wa maana kabisa.
Lakini vile vile naamini au kwa taarifa nilizonazo kwamba kesho anakuwa ndio mgeni rasmi. Sasa wewe unawezaje kuwa mgeni rasmi rais wa nchi alafu wewe uonekane kwenye mpira? Utakuwa mtu wa ajabu. Lakini hiyo tu sio kigezo cha kukufanya wewe uje. Hao wachezaji wenyewe sasa. Yaani ukimwondoa Kiba ambaye yeye ni mwanamuziki lakini mchezaji mzuri naye kashacheza Premier kwenye timu ya Coastal Union. Kwa hiyo ina maana timu hizi ambazo zinacheza kesho zote zinacheza na watu wa timu za taifa, wa timu za mikoa na wanaocheza Premier League kwenye huku wengi tena bara, mimi niweze kusema, kwa sababu ni wachezaji ambao wana uwezo na upeo mkubwa sana. Sasa kama utokei kwenye mechi hiyo, wallahi wewe utakuwa mchoyo wa fadhila na utaki na wewe kuja kushangilia hiyo timu yenu ya nini, timu yako inaitwaje? Nimesahau jina. Fei na wanangu lazima niwatanie kidogo. Fei Toto Bui Foundation. Basi kesho watapata kidogo kipigo ambacho kitakuwa cha kitakatifu, kwa sababu wewe ushawahi kuona wapi masikio yanazidi kichwa?
Tapiga dilenta.
Hawa wanangu mimi itakuwa tabu kunifunga. Lakini niseme tu kwamba nawapongeza watu wote ambao Kiba amesema wametudhamini, wametuzunguka, wamefanya kazi kubwa sana, lakini na waratibu wote wa bara na visiwani ambao wamefanikisha hili jambo na leo tuko hapa. Mwenyezi Mungu awasaidie, awajalie na wafanye jambo jingine kubwa hili na jingine na jingine. Kwa taadhima ya Mwenyezi Mungu nimshukuru kwa kutusaidia kuwepo hapa. Nishukuru watu wote, tuko salama na tumuombe tulale salama, tuamke salama saa 2 tuje kufuata burudani ambayo naamini Wazanzibari wanapenda mpira kesho kwa kumpitia Fei pamoja na Bui, huku Kiba na Samatta. Hakuna shaka uwanja utashona kama vile ambavyo unashona kwenye ligi au mechi za muungano zinazochezwa hapa Zanzibar.
Mengi yamezungumzwa, lakini mimi nitaongea zaidi kwenye timu yangu kwa sababu mimi ni mwalimu hapa. Kwa hiyo nitadili sana kwenye timu yangu. Kiupande wetu kwenye timu yetu ya Fei and Bui Foundation tumejiandaa vizuri kwa mchezo huu na matarajio yetu kuja kufanya vitu vitatu kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pale katika uwanja wa Amani. Tumejiandaa katika hivi vitu vitatu kuwapelekea watu ambao watakaofika pale katika uwanja wa Amani. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha lengo kuu la huu mchezo linatimia. Maana yake lazima turejeshe kwa jamii. Kwa wachezaji wetu tumwatengeneza katika hilo swala. Kwa kila mtu anakuja kucheza mechi lakini lazima ajue nini objective ya ile mechi. Kwa wachezaji wetu tumwatengeneza katika hilo. Kitu cha pili ni kutoa burudani kwa watu ambao watakaofika pale, kwa sababu tunaamini football ukiacha ni matokeo, lakini lazima ipatikane burudani ili ambaye aliotoa kiingilio chake kwa ajili ya kuchangia jamii awe amepata kitu pale akiondoka. Lakini kitu cha tatu ni kupata matokeo, kwa sababu unaweza ukatoa burudani lakini timu yako ikakosa matokeo. Kwa hiyo kupitia hivi vitu vitatu maana yake, na ndio maana wachezaji wetu wako vizuri katika sekta nne. Wako vizuri katika psychology, katika wale wachezaji ambao tumewachagua wapo vizuri katika fitness level, bila kusahau wachezaji wetu asilimia ya wachezaji 7 walikuwa katika timu ya taifa Tanzania bara na wengine walianza katika ule mchezo, na ndio maana wako vizuri katika fitness level. Hawakuwepo katika holiday ukilinganisha na wachezaji wapinzani wetu. Wachezaji wao wengi wametoka kwenye holiday, wamekusanyana tu sasa hivi. Na kitu cha tatu ni kwenye technical. Haiwezekani mchezaji achaguliwe katika timu ya taifa alafu asiwe mzuri kwenye ufundi. Kwa hiyo tunajivunia hilo kwa wachezaji wetu. Lakini kitu cha nne ambacho nakualikeni waandishi wa habari muje kwa wingi katika uwanja wa Amani saa 1 tutakuwa tunafanya mazoezi kukikamilisha kitu ambacho kinaitwa tactical, kwenda kutengeneza mbinu ambayo ya kuifunga timu ya Samakiba. Tunaamini hatujai kuwaona, lakini reference inakuja kutokana na mwalimu ambaye alikuwa naye. Ni kweli ni baba yetu, katulea, katusomesha, katufunza vitu vingi, lakini the way tunamjua mpira wake ulivyo, the way tunamjua timu zake alizofundisha, anafundishaje timu yake. Kwa hiyo sisi tutakwenda kutengeneza plan according ya kocha wao, jinsi ya system yake anayotumia. Kwa mimi nikuombeni. Watazamaji ambao mnaangalia hivi sasa hivi muje kwa wingi uwanja wa Amani. Mwalimu ameongea hapa kwamba sijui sikio alizidi kichwa, lakini akumbuke kwamba Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni rais wa Zanzibar sasa hivi, lakini anamlipa mshahara mwalimu wake ambaye aliyomfundisha nasari.
Kwa hiyo hayo mambo yapo, hii ni football.
Tayari tumekwisha kusikiliza maneno ya kutoka pande zote mbili za timu hizo ambazo tunaweza kushuhudia siku ya kesho hapo New Amaan Complex, moja kwa moja kutokea hapa ukumbi wa Zanzibar School of Health. Na baada ya kupata maelekezo hayo, tukumbuke kwamba tiketi tayari zimeanza kupatikana, ambazo zimeanza kupatikana kwa bei tofauti tofauti ya kiingilio cha shilingi 3000, 5000 pamoja na 10,000. Lakini tusisahau kutakuwa kuna tiketi ya Royal ambayo itauzwa kwa shilingi ama kwa dola za Kimarekani dola 40 zitapatikana moja kwa moja kupitia pale viwanja vya Amani pamoja na viwanja vya Mau pale mjini Zanzibar. Nikusihi wewe ambaye unatufuatilia kupitia KHD Online Television, endelea kutufuatilia hapo kesho, tutakuletea pia matangazo haya kutokea pale Amani, lakini hakikisha kuwa unatoka nyumbani kuja kusupport ndugu zetu vijana wetu ambao wamefika hapa visiwani Zanzibar, kuungana ndugu zetu ambao wanatokea hapa visiwani Zanzibar kuhakikisha kuwa utalii wetu unakuwa, lakini burudani ya soka inapatikana katika viwanja vile vya Amani. Ni mimi mtangazaji wako Ibrahim Kebebul kutoka KHD Online Television, na kuomba kama bado huja subscribe, endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata hizi updates zote zinazohusiana na mambo kama haya.